Yasiyo ya kiserikali yanaratibiwa na kusimamiwa kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ya mwaka 2001, Sheria ya Mashirika Yasiyo ya Kiserikali namba 24 ya mwaka 2002 na marekebisho yake kupitia sheria namba 11 ya mwaka 2005 na sheria namba 3 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake. Hapa utaona kwamba utekelezaji wa ushirikiano wa mashirika yasiyo ya kiserikali hauendi hivi hivi, uko kwa mujibu wa sera na uko kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo ni vyombo halali sana kwa taifa hili kwa maendeleo yake jana, leo na kesho. Kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha pili kifungu kidogo cha tano, kifungu cha pili, lakini kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu 25 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria hiyo pamoja na mambo mengine kinaainisha vyombo vya kisheria vya uratibu na usimamizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambavyo ni Bodi ya Uratibu wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali na Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, yani hili hapa. Sasa uione hatari iliyokuwepo. Mmesema toka mwaka 2019 baraza hili lilikufa, hakukuwa na wajumbe hai, ila kulikuwa na watu waliokuwa wanadhani kwamba eti wao ni wajumbe, lakini hatari waliokuwa nayo kwa mujibu wa sheria na kanuni zake ni kama nilivyosoma hapa. Sasa sijui tulikuwa tunatekelezaje hizi shughuli. Maana yake baraza hili ni chombo nyeti ambacho mtu yoyote anayejibandika ubaraza bila kuwa na uhalali wa kisheria na kanuni kama nilivyosoma hapa anaweza akapelekwa mahakamani. Lakini kama vile haitoshi, mahakamani tunakwenda tu kuanza kesi kule, sijui tutapata nini. Kubwa ni kwamba bodi inakuwa imeshindwa kufanya maamuzi yake kwa wakati. Watu wanaotakiwa kupata huduma kupitia mfumo huu wanakuwa wamekwama kwa sababu kuna watu fulani hawajatimiza wajibu wao. Kwa hiyo baraza hili nimeliamini. Hawa mama wenyewe waliokaa hapa kwa kweli wapigeni makofi. Sina shaka na haiba zenu, sina shaka na weledi wenu, sina shaka na uwezo wenu. Kama mmeweza kusimamia hii siku 30 na mikiki mikiki yake, hamtashindwa kusimamia na kutoa ratiba mapema kabisa kwamba miaka 3 ijayo lini uchaguzi utafanyika, ili tusiingie huku tulikotoka tukabadilika tukawa baraza bubu la kwenda kupotosha ukweli. Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali mara ya mwisho lilifanya uchaguzi wake mwaka 2016, ambapo kama nilivyosema liliisha muda wake mwaka 2019. Hata hivyo, pamoja na jitihada mbalimbali za ofisi ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali na bodi ya uratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, baraza hilo mimi nasema liligoma. Liligoma. Tukisema lilishindwa, majibu ni mepesi. Lilileta mgomo baridi. Hauwezi ukakumbushwa na bodi mara tatu alafu hufanyi. Lakini hebu tuwaache hao sasa, tutazame mbele kwamba na nyinyi muende mjiwekee mazingira mazuri, na lihimiza hili ili kazi yenu iwe nyepesi. Hao waliogoma Mungu peke yake anawaona. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii kupitia Ofisi ya Msajili wa Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ina jukumu la kusajili na kuratibu shughuli za mashirika yasiyo ya kiserikali kwa upande wa Tanzania Bara na kuhakikisha kuwa zinakuwa na manufaa kwa nchi na kwa jamii kwa kuzingatia vipaumbele vya maendeleo ya taifa. Itakumbukwa kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakitekeleza miradi na afua katika maeneo mbalimbali ya kiutekelezaji, ikiwa ni pamoja na sekta ya afya, kilimo, elimu, maji, mazingira, utawala bora, nishati, uhifadhi wa jamii, uwezeshaji wa jamii na sekta nyingine mtambuka. Kumbuke kwamba Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali ni chombo cha uwakilishi na kiungo muhimu kati ya mashirika na serikali. Hivyo, kutofanyika kwa uchaguzi na kutokuwepo kwa baraza kihalali kama nilivyosema Kunasababisha vyombo vingine vya usimamizi vishindwe kutekeleza kazi zao kwa weledi. Na mimi kama msimamizi wa sheria na kanuni za mashirika yasiyo ya kiserikali sifanani na kuvumilia vitendo vya mtu kugoma kutekeleza wajibu wake halali tena wa kisheria. Nafanana sifanani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkaiendeleze kweli kweli na msijaribu. Ila kwa mama hawa ninavyowaona mambo yatakuwa safi, sio safi? Safi. Nami nipo pamoja nao, msimamizi wa sheria. Piga makofi tafadhali.